Chini. Kijijini wanatuibia hela, mjua wanatuibia hela. Lengo kubwa ni kutufanya maskini tuishe, yaani tuishe kabisa. Alafu jambo la kushangaza, wanatupa elimu mbovu. Kwanza na miguu mingapi? Babu ameenda sokoni, amekuja na machungwa manne, amewapa watoto wote, amebaki na mangapi? Hayo ndio masomo. Lakini watoto wao wanasoma shule za nje, wanakuja na Vingereza, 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 wanaiba. Alafu wewe kijijini pale shule wewe ndio unajenga, mwalimu ndio uletee mwalimu, walimu wawili kwa shule, mwalimu mmoja anafundisha madarasa manne matano, tena hicho ni Kiingereza, watoto zaidi ya 300 kwenye darasa moja. Unaelewa? Alafu sisi wana kijiji ndio tunajichanga changa tunajenga shule, ili hali Makonda si wapi wanapiga mabilioni ya hela. Tuache ujinga wa Tanzania bwana, tuamke wa Tanganyika. Muda wa ujinga uliisha, muda wa uoga uoga uliisha. Wewe ni DM, tunahitaji wanaume, vijana wa kiume. Baba mimi nawahitaji vijana. Hebu tuache ujinga mura. Haya mambo ya kuongelea sehemu nyeti hazitusaidii. Kumbuka sisi tunatafutwa, lakini hatujaogopa kupaza sauti na tunazidi kutafutwa. Wametufuata hadi Kenya, wameenda hadi Uganda. Lengo kubwa ni sisi tuishi. Acheni bana mura. Kama kwenu wewe ni Mtanzania na uchungu na nchi yako, sio kupanda tu hapo juu kupiga nondo. Hao wengine kaka sema tunazoelewa kwa nje, lakini wako na njia nyingi za kutusupport. Wana njia nyingi za kutuunga pamoja, wako na njia nyingi. Wanahitaji tu vijana waaminifu, vijana ambao wanajielewa, vijana ambao wanajielewa kabisa, mimi naweza fanya jambo. Fanya, wewe sio jambazi. Sikiliza, hata kwa Biblia kuna watu walipambana maadui. Hao ni maadui zetu, hao ni maadui zetu na waliuawa. Hao ni maadui zetu, wameonyesha hadharani kwamba ni maadui zetu. Tunawachekea nini? Ngoja niwape wengine nafasi pia wachangie. Ndugu zangu, asante kaka Sama, mzee wa nguvu, mtani wangu Msukuma huyo kabisa, Msukuma wa nguvu kabisa, akipiga nono nakubali. Nimpatie pia mwingine nafasi aongea hapa, anaitwa Jenamo. Ngoja nimfu. J Maro, fungua mic. Alafu King atafuata King. King, andaa nondo zako King.
Mambo vipi Talamu?
Mambo si swali kaka, nchi inaibiwa hii.
Mi nilimsikiliza sana kaka yangu, sijui anaitwaje hapa, aliongea mazuri sana, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Viongozi wetu wanatupoteza sana, viongozi wetu wanakula kichwani kwetu. Mimi ambalo nilikuwa nataka nichangie ni hilo la nyeti, yaani hilo la nyeti bana limetukera Afrika nzima, si kwamba ni Tanzania tu, kwa sababu lilianzia Kongo likaja Zambia, sasa hivi liko Tanzania. Unaona kile kitu hatujui kime sisi. Mimi sio Mtanzania, Mzambia, lakini nikajifunza vizuri sana lugha yenu, na Tanzania ni kama nyumbani kwangu. Unaona eh? Sijui kama unanisikia vizuri Talamu, unanipata vizuri Talamu? Ndio, lakini hii tabia
Unasikika kaka, unasikika. Unasikika. Endelea, unasikika.
hii tabia ya wako hapa Zambia. Hata sisi mtu mmoja aliuawa kwa sababu ya hiyo nyeti, mwingine akapigwa hapa, imetulia kidogo, sasa hivi imehamia huko kwenu Tanzania. Unaona eh? Sasa hatujui hii inamaanisha nini. Kinachotakiwa serikali ndio.
Tanzania hapo.
Ah, mwisho na
Wewe tumeibiwa nchi, tumeibiwa, tunaletea ujinga hapo na wewe tunafurahi. Wewe msemo nyeti nani? Mbona zangu zipo? Mimi simuelewi jamaa, simuelewi.
huyo ndo maana Sama akamkataa akamwambia mniache kwanza kidogo niongee.
Ndio maana nikasema nilimkataa zamani sana. Yeye sijui nini unaweza sema sijui.
CCM yule, yule CCM yule, bora ulivyomshusha.
Ah, machawa wengine tu hao.
Mbona sasa tuna furaha? Ngoja niwaambie. Lakini sikiliza, sisi hatuna furaha. Hii nchi imeibiwa, hii nchi imeisha. Hii sio nchi ya Magufuli ambayo Magufuli wetu ametuachia nchi. Hii sio ile nchi. Vijana tuamke. Ndio maana nimesema nahitaji vijana.
Kama ni jinga ambao watu tunakutafuta kwanza, sio mimi nawatafuta, alafu ngoja niwaambie hata mimi nakutafuta mpumbavu. Hata sio na block kwa watu, kwa tuna mute. Una mute unasikilizia hapo, tunatafuta unafikia tena sasa tuwatafuti. Watanzania sio wale. Wewe hapa nyewe mnatafutwa mno. Hata nyewe mnatafutwa. Jenga oya vijana ambao mko hapo. Hebu tuongee bana, tuongee tuaminiane. Tunataka taharuki zije mitaani. Tunataka majinga yapigwe kwenye mshono. Hii ni moto moto, sio kubembezana wajinga tena. Lakini karibu.
Yaani sasa hivi yani kiufupi sasa hivi yani hakuna tena muda wa kulemba, yani kwamba yani vijana ni kama vile si enzi za uoga, sijui mnatishiwa kidogo, si namna gani, kwamba moto ulishaanzishwa na sasa hivi uendelee. Yaani moto ulishaanzishwa sasa hivi, yani kama vile wametutoa loki. Ushaelewa? Yaani sasa hivi kama vile wametutoa loki. Kuba babake. Ushaona? Yaani hapo ni mwendo wa mchaka mchaka. Yaani kwamba sijui zile enzi nani yule, yaani enzi zile sijui askari sasa anapita mtaani anakutilia mkwala, babake, yani unaishi naye. Yaani habari za kutishana tishana kizembe zembe kama zamani sasa hivi hakuna. Askari kati ya mkwala unaishi naye hapo hapo. Hasa mfano kama siku ile si Muliro anakatiza pale nani, anakatiza wapi Kariakoo, anaanza kuuliza vipi ulinzi wangu uko vizuri, sijui afurahia kibao afu mnamwanga naye. Huo uzembe. Yaani mtu kashaingia kati anatoka vipi yani kwa mfano? Yaani kashaingia kati kati ya kidamnasi kama vile Kariakoo pale. Anakuja anauliza kifalafala tu, mnatuonaje uongozi wetu? Sijui vipi ulinzi uko vipi? Alafu mnacheka naye tu. Kariakoo watu wote wale Kariakoo mnashindwa kuruka naye. Mnashindwa kuruka naye hata kama ana walinzi wangapi nyuma mnaruka, bado hawezi kunani kutoka. Lazima yani mama yani sijui ndo semeje tu. Sema ndo hivyo tu, watu wenye hisia zetu hatuwezi kueleweka. Yaani uko vipi? Kijana kama kijana sasa hivi. Kijana kama kijana sasa hivi haina tena kurudi nyuma. Kuma mama. Yaani haina tena kurudi nyuma. Yaani unaishije kizembe yani? Yaani unaishije kizembe? Yaani sasa hivi hamna tena ile bidii za kuchangia za kuchekeana sijui ya kuogopa na polisi sijui nini. Yaani kama ikiwezekana sasa hivi nani Blaza Trump? Yaani Blaza Trump kama sasa hivi kama ikiwezekana, kama kuna uwezekano ile, kama kweli kuna tuna uwezo wa kujenga nani group, yani si niseme group la vijana ile kubwa, ni uhakika tuna uwezo wa kupita kila aina ya eneo, kwa maana vituo vya polisi tia moto, kwa maana uwa polisi. Defender umeiona imekatiza mbele, defender umeiona piga kwa mamake, umeona? Sema ndio leo uwezo wa silaha hatuna. Hiyo ndio kipengele. Mimi ni hayo tu. Yaani sasa hivi kiufupi, sasa hivi hamna kuishi kizembe. Mimi ni hayo tu, kuna mwingine.
Yaani kaka mimi ngoja The King. Naelewa? The King, mimi cha kwanza ni mitihani. Wewe mimi nataka kwanza vijana kama kijana, yeye kama kijana. Una marafiki ambao unawafahamu, una watu unaowajua. Shikaneni hapo. Yani mambo na makundi sio nini, yani hapo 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 tu Dar es Salaam, hapo hapo Mbeya, hapo hapo. Jamani kuna issue moja mbili tatu. Unaelewa? Mimi mambo hapo tu wewe mwaminifu. Wewe naambia kaka mimi nitafanya moja mbili tatu. Tunataka hiki hiki. Tunataka wewe tu mwaminifu, wewe tu mkweli, wewe tu real. Maana tunapambania taifa, unaelewa? Yaani hapo kuna watu, unajua nikwambie watu wapo wa kujitolea hata kifedha. Issue ni kwamba Watanzania wengi si waaminifu. Unaelewa?
Yeah.
Tunataka mambo yafanyike ground. Unaelewa? Kuna watu unaweza wamudu, kuna vitu unaweza vifanya. Unajua mimi naongea taharuki. Unaelewa? Ile kuna watu wamejitolea kwa ajili ya nchi yao. Kuna mtu kutoa hata milioni kwa ajili ya nchi yake haoni kama ni shida. Mimi nitaweka wazi, haya mambo yanafaa kuongelewa Discord, lakini mimi naongea hapa ndio ujue. Kuna vijana na si diaspora na watu kutoka Tanzania tu waliomo ndani ndio wanafanya hayo. Kwani kwa sababu kuna watu wana uchungu na nchi yao. Wewe kijana ambaye na wewe pia jifunze kuwa na uchungu na nchi yako. Unapopata kitu kuwa mwaminifu. Unajua wengine tunaharibiwa jina au sijui na nini, mmehusika. Hamna. Ni kwa sababu tumekosa vijana ambao ni waaminifu. Wewe ukiwa mwaminifu kwa ajili ya nchi yako, nini ambacho unahangaika kwa nini? Nini unahangaika?
Wewe angalia sasa hivi, wewe angalia sasa hivi kama jeshi lenyewe limemkataa Samia, ushaona?
Tunataka ukombozi.
Kuna mtu ameshika hiyo nani kamera.
Limemkataa Samia, eti anataka kumfundisha Abduli Wanataka kumfundisha Abduli uaskari ujemedari aje yani awe ndo kuwa mkuu wa majeshi.
Naye ana shida gani huyu naye kila mara kushikashika nani tu.
Ushaona? Jeshi limemkataa Samia, ushaona? Limemkataa Samia, kamchukua Samia kampeleka, kamchukua Abduli kampeleka kufundishwa Uganda huko.
Huyu sasa huyu anasumbua sasa.
Ushaona? Sasa kama sasa hivi waliobaki ni polisi tu peke yake ndo wanamlinda Samia. Sasa wanashindwa vipi kama polisi naye kumkataa? Yani mimi wanalipwa nini? Wanalipwa nini polisi kumkataa Mama Samia nao? Ushaelewa? Yaani kama jeshi limekubali kujitenga, ushaona kwamba litaki kuna nini kupelekeshwa na Mama Samia. Ushaona? Alafu polisi wanabaki wanamlinda wa Mama Samia. Yaani inakuwaje? Yaani wametekwa kitu gani? Yani kuma mwanake mpaka najiuliza.
Bwana, achana, sisi hatuna polisi bwana, sisi tuna majambazi. Wewe unaposema polisi, hatuna mapolisi sisi, sisi tuna majambazi. Nani anajua polisi ni majambazi?
Naamini mwana.
Sisi tuna wauaji, tuna majambazi. Unaona? Sisi tuna majambazi, tuna majambazi. Tuongee, tunalikomboa taifa letu. Oye kijana, oye Gimaru, fungua mic. Gimaru, fungua mic mra. Gimaru si Gimaru, si ndo Gimaru, si na Jimaru. 10. Fungua mic Jimaru.
Tayari kaka, tayari.
Aya, sumacha tuigo mra, sumacha tuiwe. Karibu sana ngamba rera.
Mrambuya nieke.
Mbuya karibu. Pia karibu kwenye nondo mra.
Mimi naona alichokisema hapo brother kabisa kinaeleweka. Yaani cha zaidi cha kuchangia sina, mengi wameshayasema na mengi kama kuna mtu anaelewa anaelewa. Mengi ameshaeleweka hapo kwamba kinachofuata ni nini, kinachotakiwa kukifanya sisi kama vijana ni nini, kwa sababu sisi ndo kesho au ni wapitaji.
Sasa kama nyewe Wakuria wetu mra, mimi ni Mkuria wenu, mmeniangusha kwa nini? Sisi hatunaga cha kuogopa, sisi ni wababe siku zote. Hatutishwagi na mpumbavu hata mmoja. Mokiro kuimuke ni hamwe babu kina Chonchori wamekamatwa, kina Chonchori wamekamatwa, hawajulikani walipo kina Chonchori. Wangi vijana wameuawa. Mmeshindwa. Mmeshindwa. Yaani ina maana ni mmeshindwa. Yaani hadi hata Waha wanatuzidi. Waha maana juzi nimeona wakiwafukuza polisi, wameenda kumteka mtu. Wakawapiga polisi kule. Tuamke bantu, ikomboe taifa hili. Nchi ni yetu sote na tuhitaji. Yaani nchi inatuhitaji sote. Sio wewe tu ambao umekaa tu, nchi inatuhitaji sote. Kwa hivyo kama ni kijana naomba uni DM. Na wewe mwaminifu, mimi nataka ni vijana waaminifu. Maana watu kina kaka sema nataka kuona mambo ya kuna watu wamejitolea kwa ajili ya nchi. Wewe ni hivi sema sio Tanzania tuna uaminifu tu ndio tunakosa. G7 karibu, dada G7 karibu sana. Dada G7 karibu. Kama upo karibu G7. Nani mwingine? Damonas karibu. Maana kama G7 yupo mbali ama ni mtandao unanisumbua kidogo. Damonas.
Muda kidogo, kuna kitu nafanya Trump nakuja.
G7 yupo karibu. Okay, mimi niseme kitu moja nikimalizia. Kwa sababu tumekuwa naona tupo watu 100 hapa, nataka nishuke kidogo. Lakini niseme kwamba ndugu zangu vijana wa Tanzania, kama ndivyo tutazidi kulala, ndugu zangu, tutaamka tusikute Tanganyika. Kwa sababu hawa kuna mpango wa kuiba na wapotee kabisa. Wana mpango wa kuiba wapotee. Huo ndio mpango wa serikali ya Samia, ni wao waibe wapotee. Wameanza kuchoma maduka ya watu. Mumeona wenyewe wamechoma maduka. Unaelewa? Hao kuna mpango wa kuiba wapotee. Huo ndio mpango wao mkubwa.
Haya,
That's their big problem.
wapuzi kweli hawa. Sasa hii naiweka hii password yake ni ngapi ngapi?
Kwa hiyo kama ni kijana mko na uchungu na nchi yako, kama ni hivyo mimi na uchungu na nchi yangu, wewe ni DM.
0123 bado.
Fanya kile ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya ukombozi wa nchi yako. Fanya unachoweza kufanya kwa ajili ya ukombozi wa nchi yako. Tunalalaje taifa linaibiwa? Tunatulete taifa linaibiwa. Mr. T karibu. Mr. T karibu, fungua mic. Mr. T fungua mic. Tunalalaje kanisa na nchi inaibiwa? Taifa linazidi kuibiwa. Tunalalaje? Huyu Mr. T amepanda hapa kufanya kama ongee. Wewe Mr. T, Mr. T fungua mic. Kwa hivyo hatuwezi lala tu taifa linaibiwa, taifa linaporwa.
Taifa kila siku inaporwa, nchi inaporwa, nyie mmenyamaza tu, Watanzania tumenyamaza, tumekelea mambo ya kijinga, mambo ya kipumbavu ambayo hayana faida kwa kizazi hiki. Nchi inazidi kuporwa hii. Ni mimi na wewe ndio tutakuwa tukomboe taifa. Mimi na wewe. Hatuna mwingine ambaye atalikomboa taifa mimi na zaidi yangu nani vijana. Vijana tuungane, vijana tushikamane, tulikomboe taifa letu. Na mimi nahitaji vijana ambao wamejitoa. Tunataka mabango yote ya CCM yote yaondolewe mitaani. Unaelewa? Tunataka mabango ya CCM yaondolewe mitaani, au mabango ya CCM yaondolewe mitaani. Yote yaondolewe mitaani, au mabango ya CCM yaondolewe mitaani. User fungua mic. User fungua mic.
Hii nini ya Gadom tu ni 1 2 3 hapa 1 2 3 4.
User. User. Unaelewa? Kwa tunataka taharuki mitaani hiyo ya kutosha. Mabango yote ya CCM yote yaondolewe. Vijana mfanye kazi hizo. Mimi najua nitakachofanya nini. Mimi acha nijichukulie dhambi hizo mimi. Mimi acha nijiweke wazi. Hata kama ni kudhamini tutadhamini. Mambo ya kwenda kuongelea sijui wapi na wapi sijui ni mimi asini nimeshaamua hapa. Vijana mjitolee, nahitaji vijana. Huku mkoani, mikoani, huko kuwake, huko kuwake. Wasituone kama sisi ni wanawake bwana. Sisi wanawake. Sisi wanawake, hili ni taifa na hii ni nchi. Ina kila aina, iko na kila ajenda ya kila mtu. Hata dada zetu tunawahitaji. Dada zetu wote tunawahitaji. Wote hapa tunahitajiana. Wote hapa tunahitajiana. Wote hapa. Mimi na wewe. Sasa kaa huko unasema sehemu yetu zinaibiwa, taifa linapora. Mimi naamini ukweli. Vijana wote jiungeni, tulikomboe taifa letu. Vijana wote tujiunge. Hizo choma choma ziwe za kutosha, ziwe nyingi. Mabilioni ya hela yanaibiwa afu unacheka cheka. Watu wanaongea sehemu nyeti ambazo hazina, yaani wewe unaongea sehemu nyeti zinaibiwa. Mtanzania unatolewa kwenye, yaani mnatolewa kwenye focus. Ni mnakubali? Hapana. Mimi na wewe ndio tulikomboa taifa. Mimi na wewe ndio tulikomboa taifa. Na hapa tulipofikia, kifo ama nchi yetu. Nchi yetu ama kifo. Mimi na wewe tulikomboa taifa. Ndugu zangu, hatutacheka na kima. Hatutacheka na mjinga yote yule. Vijana na naomba hakikisha unapokuja kwangu wewe ni kijana jasiri ambaye unajielewa, hauna ujinga, wewe si muongo, wewe sio mjanja, wewe ni kijana ambaye unajikubali kwenye kufanya taharuki. Wewe ni DM. Ni DM. Ama maingie tuongee pale DM. Wewe ni DM tu. Ni DM. Tuandae taharuki zote za kutosha ziwe nyingi mitaani. Wewe ni DM tu. Ni DM. Wewe kama ni kijana ambaye unajikubali kweli, wewe ni DM. Nahitaji vijana majasiri. Vijana waliokausha damu. Kijana anajua mimi naenda na natoka kwa kupambana nchi yangu, mimi natoka kwa kupambana Tanzania yangu. Na nani huyo anaitwa nani? Na Mkuna, fungua mic, uongee. Wewe tuongee mwisho. Karibu sana.
Ya habari zenu za mchana.
Safi.
Ya kwa Trump kama unavyosema, yani vijana sasa hivi ndio tunahitajika sana kwenye hizi harakati, maana kwa hatua iliyofikia, kwa sababu ukisema tunalala tu tunalala tunalala tunalala, bana mimi sio la kwangu hili bana, sio la kwangu hili bana, mimi bana, kama mtu wa Mtwara anasema Mtwara huku sisi kwetu kumepoa huku bana. No, ipo siku utafikiwa, yani utafikiwa tu. Hiyo vibanda 500 hakuna ndugu yako pale, lazima tutoke. Yaani choma choma ndio kitu cha msingi sana. Sisi tuliyepitia choma choma tunajua. Yaani choma choma ndio kila kitu. Hawa kuna kuzugu na mwenyekiti anajifanya shombe shombe nini, unamtupia tu. Atoki. Choma choma ndio mpango mzima. Choma choma hakuna kulala. Yaani mtu ukichomea nyumba utaenda ukaa wapi? Kwa sisi hivi sehemu tunawaacha tu yani. Wanapita pita tu na pikipiki zao nini.
Wanaenda kuangalia mpira kwenye bandaumiza. Eh? Si unazimaliza tu. Kwa sababu kuna njia nyingi. Kuna baadhi ya wajinga hadi sasa hivi tuko busy tunaangalia mpira kwenye vibandaumiza. Unakuwa na furaha ya kuangalia mpira nchi yako na inabagazwa. Eh? Yaani upo busy kabisa unaangalia mpira nchi yako inabagazwa. Busy Simba na Yanga, Azam sijui na nani, sijui na nani. Nchi yako inabagazwa. Hao wote ukiona wamejazana kwenye ukumbi nini, kuna pikipiki zao na nini, toa moja, piga moto, wakimbizane hapo. Kuna njia nyingi sana ili nchi isikalike, kuna njia nyingi sana ili nchi hii isikalike. Unaangalia yani sijui tunakwama wapi, yani sijajua tunakwama wapi, sijajua, lakini naamini kuna watu wasikivu wapo hapa wanasikiza. Kuna njia nyingi, wengine mpaka unajua kuna akili zingine kama gari, yani binadamu si kama gari tu. Gari nyingine starter moja tu, zingine mpaka isukumwe, ingine mpaka mlimani kabisa, yani inasukuma lakini iwe mlimani, mtemko mkali ndio binadamu zetu.
And
No, na kwa hiyo kinachohitajika kwanza ni umoja.
his hand was in the control.
Habari ya kutoa kwenye wewe mtu eti anakugusa bega nyeti imepotea, wewe ulisikia wapi? Alafu ilivyo kwa yani ya jamaa CCM alivyo kwa hana akili. Mbona kwa tu Mtwara hakuna hizo stories? Yaani mikoa yote ambayo imeathirika na Oktoba 29 ndio zipo hizo story. Ukiangalia mpakani kule Dar es Salaam kwa Gwajima hapo, mitaa hiyo yani yote yenye vurugu vurugu ndio hizo story sasa hivi zipo. Na sisi vijana tuna CCM wametuteka hawa mbwa hawa. CCM wametuteka sana, wametuteka sana, wametuteka sana. Vijana kabisa, eti mtu anarekodi kabisa. Eh bwana, huku mtu nyati imepotea sijui nini. Bullshit. Stupid. Mtu kana kushika bega je inapotea wapi? Ulisikia wapi? Mbona Mkusini kwa hamna? Lindi mbona hamna? Eh? Ni mikoa ile ile ambayo najua kabisa ilikuwa na vurugu, wanatoa watu kwenye reli. Na tunaichukua, ni ajenda yetu tunaichukua sasa hivi. Mtu anatoa content kabisa bana. Nyeti imepotea sijui nini. Tunasahau CAG juzi tu. Juzi tu CAG. Juzi tu. Mabilioni ya pesa yamepotea. Sasa Sama anaongea kila siku hapa. Wanaenda kununua dawa. Yaani bado mwezi mmoja kwa expire waenda kuchukua. Kwa hiyo anataka kutuua hawa jamaa. Mtu anatulia tu kimya na kunywa chai kabisa, bwana mimi alinihusu. Ina maana wewe hautoumwa. Hautoumwa kwenda hospitali wewe. Yaani kama ikuhusu wewe hautoumwa kwenda hospitali. Yaani unaambiwa kabisa dawa ambazo zimenunuliwa bado miezi mitatu kwa expire. Ah bwana mimi alinihusu. Nitakuhusu tu one day, yes. I'm telling you guys. Sisi wengine tunakuwa watu wa kukaa tunasikiza tu. Inapofikia stage ya kuongea inabidi tuongee sasa. Ah, ngoja tuongee na sisi. Kwa sababu inatutachi. Ni nchi yetu. Tuna mama zetu, bibi zetu, ndugu zetu. Yaani kila kitu kipo hapa. Wanavyotuletea dawa bado miezi mitatu kwa expire ili iweje? Ili watuue.
W. You see that W, the third application, double click.
Ndugu zangu wa Tanzania, tuamke. Yaani tutoke. Tutoke. Tutoke kabisa, hatuna muda sasa hivi, tutoke. Hawa sio wanajazana kwenye vibandaumiza, unaangalia pikipiki zao zipo ngapi wamejazana hapa. Piga moto. Sio atoka na kimbia humo, piga moto, yani piga moto.
Yes. Piga.
Piga moto. Wakimbizane. Unakuta pikipiki zimejazana kibao, watu wanaangalia mpira. Eti nyinyi mmekaa tu, piga moto, wakimbizane humo. Tuna muda wa kuangalia mpira sisi hapa? Kila Makonda hapo South Africa una enjoy kwenye basketball huko.
W.
You see the W, the third application.
Na Kikwete yule mzee yule rafiki yangu atakufa kwenye uchi wa kike. Dada zangu 80 kama mupo hapo. Yule mzee atakufa kwenye uchi zake. Yupo South Africa. Kuja ananua uchi tu, ana shughuli nyingine ya kufanya yule. Piga moto. Yaani hao wanajifanya wapo busy mambo ya mipira hao wakijazana kwenye kumbi piga moto pikipiki zao hizo. Bwana Katrapo bwana, mimi nashukuru sana kunipa nafasi hii bwana. Naumia sana, naumia sana. Naumia sana.
Mimi nachofikia hapa ni kwamba, na nitasema hivi nikimalizia, jamani, kama una uwezo tunahitaji kila njia, support yoyote kwa kila njia, choma choma. Mimi vijana ndio watanitafuta wengi, na mimi nahitaji vijana ambao watafanya taharuki kweli. Wewe ukiomba kitu, kwanza mimi nitakupa mtihani. Hilo ni kweli kweli mwenzetu, ni kijana kweli mpambanaji. Na mimi sikwambia nitakupa tu mtihani mwepesi sana. Hiyo ni siri yangu mimi. Tunataka vijana yaani ukishafanya jambo na kuamini kuingia kwenye grupu langu mimi. Hata vijana hata kama ni 50, 100. Unaelewa? Kuna watu wameshajitolea hadi kifedha wapo. Ndani ya nchi tu Tanzania, ndani wapo ndani ya nchi. Wala si diaspora, wapo tu ndani ya nchi. Unaelewa? Waishajitolea, wapo tayari tu, yaani wanataka tu vijana waaminifu. Na sio kununuliwa, ni kujitolea. Nauli. Nauli nini? Vitu kama hivyo. Tunahitaji tu vijana waaminifu. Unaelewa? Lakini lazima upite kwenye mtihani. Ndio maana nimeambia nitafuteni. Tujue kweli kijana ni jasiri ama ni kuongea tu hapa tu anaongea. Na kama una uwezo wa kusupport kifedha hivyo hivyo. Tunahitaji watu. Hizi movement haziendi bila hela ndugu zangu. Tunahitaji vijana ambao wameshajitolea. Kama Trump hapa, kama mimi hapa. Kama mimi hapa. Nahitaji vijana kama hao. Una uwezo kweli kwa ajili ya nchi yako. Wamewachomea watu maduka. Wamewachomea watu maduka. Vijana mnachomewa wazazi wetu wamechomewa maduka kwa ajili ya mwekezaji. Aje kuwekeza ndani, yani tena Mwarabu. Maduka tena waliofanya ule upumbavu ni askari magereza. Hawa askari polisi hawa ndio wamefanya ile ujinga. Alafu kuna mtu anasema kwamba tuna polisi wetu, polisi. Polisi wa nani? Polisi wa nani? Tunahitaji vijana. Vijana waaminifu, ila tunakupa mtihani. Tunataka vijana zaidi ya milioni, yani vijana wao wengi. Tunahitaji vijana. Tunawataka vijana waaminifu. Tunataka vijana waaminifu waliojitolea. Uko hapo na unajiamini ni kijana kweli jasiri. Oya Jovi, fungua mic yako. Jovi, fungua mic yako. Jovi, fungua mic. Jovi. Oya Jovi, fungua mic yako ongea. Karibu. Sauti kidogo, ongeza sauti kidogo.
Moja mvua inanyesha kubwa sana yani.
Yaani DM basi, ni DM utanitumia DM sawa?
Poa poa.
Vijana mliojitolea kama mimi hapa. Wewe kama ni kijana uko hapo hauna ajira kama mimi hapa tulivyonyimwa ajira na wapumbavu, wewe nitafute. Ila mtihani nitakupa. Nitakupa mtihani.
Taharuki ziwepo za kutosha. Taharuki ziwepo za kutosha. Taharuki ziwepo za kutosha. Hapa tulipofika ni vijana waliojitolea. Angalau yes, vijana waliojitolea. Watu wapo, watu wamejitolea. Ni wewe kijana, wewe mwaminifu, ufanye kazi, upambane taifa lako. Ni wewe kijana upambane nchi yako. Mimi nahitaji watu vijana ambao wameshajitolea, uko tayari kufanya jambo fulani, wewe ni DM. Kuhusu mambo na nini na nini, mimi nitajua tu cha kufanya. Ila nakupa mtihani kwanza. Si mtihani mkubwa, si mgumu, mtihani tu mwepesi. Lakini unakuwa na video na rekodi unanitumia. Vijana kama mpo hapo, unajiamini, njoo hapa. Nitafute DM. Hatuwezi kubali nchi inazidi kuibiwa, nchi inazidi kubagazwa, alafu tunyamaze. Tunanyamazaje bana? Tunanyamazaje? Nchi inazidi kuibiwa hii. Nchi imekuwa kichaka. Wachache ndio wanafaidi. Hapana. Hapana. Kwa mimi nahitaji vijana ambao wamejitolea, vijana ambao wameshakausha damu, vijana mliojitolea ya asili. Kama nilivyo mimi. Mimi ni mtu wa taharuki tu. Kama nilivyo mimi. Wewe ni kijana uko hapo, nitafute. Kama kweli unajiamini unaweza fanya, nitafute. MC King karibu. MC King karibu. Fungua mic MC King. Fungua mic ongee. Anajitaji jamaa. MC Kingori, Kingori. Kingori fungua mic. MC Kingori fungua mic bana. Umepanda hapa juu ongee. Hujapanda hapa juu kuja kusikiza story. Kwa mimi nahitaji vijana ambao wamejitolea. Kama ni kijana uko hapo na umejitolea, nitafute DM. Nitakupa mtihani. Ukishapita mtihani wangu, mwenyewe utafurahi, utafaidi. Inawezekana tuna ajira, ajira sasa ndio zimepatikana, sasa ajira zimepatikana. Wewe ni DM tu baba. Wewe ni DM tu. Tena kazi nyepesi nyepesi tu, afu kazi hata ndani ya wiki. Yaani ni kazi ambayo utaifanya mbona na simu yako tu. Yaani utaifanya tu ndani ya wiki tu. Nitakupa mtihani. Na sio kazi ngumu nakupa mimi. Alafu kishapita mtihani wangu na wewe kwenye grupu langu. Tunataka vijana wa wengi. Mimi najua natafutwa, mimi natafutwa sana kwa sababu wanasema mimi, kwa sababu mimi naamsha akili, naamsha vijana. Hawa watu wataki watu ambao wanaamsha vijana, wanataka watu ambao wanapo, yani wanataka watu ambao sehemu yetu zinaibiwa. Sehemu yetu watu kama vitu za kijinga tu. Kuhusu taifa hawataki. Ukishakuwa na akili ndivyo hivyo unapotezwa. Mali zinaibiwa. Mimi DM. Hapo nikuonyeshe. Kazi rahisi. Yaani kazi ambayo haihitaji hata, yaani uhitaji uwe na nguvu, ni kazi tu rahisi tu. Nitakupa kazi ya mtihani na ni mtihani. Ukishapita hapo, baba we, jipange kufurahi. Sasa una kazi, tumenyimwa ajira. Hapo ambapo umetunyima ajira, ngoja tupambanie nchi yetu kwa mali na mali. MC Kingori, fungua mic yako. Au nikushushe? Ngoja nikushushe bana. Maana pia sikubembelezi sana. Mtu anasema kama upo mbali ama upo karibu na simu ama uko busy unaandika comment. Nahitaji vijana. Taifa letu linaibiwa, taifa letu linapotea, linahitaji vijana. Na mimi nataka niachie hapo. Kama kweli umesikiza hizo nondo, uwe wa kike, uwe wa kiume, una uwezo wa kufanya jambo na nguvu. Tunataka tuanze kuaminiana sasa. Nahitaji vijana. Na wahitaji vijana. Kwa hivyo nakupa mtihani wa kwanza. Lakini ni siri yangu pale DM. Pale DM ni DM. Ila kweli unajiamini. Usio muoga muoga. Mimi sipendi watu waoga. Wewe ni DM. Asanteni sana. Damonas, kama una jambo la kuongea unaweza ukaongea, maana nataka nishare live. Vijana nimewatafuta.
Nataka nione ambao wamenicheck ni akina nani.
Ai, shusha ndugu yangu, mimi niko busy hapa na watoto kidogo.